الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Jumapili ya tarehe 26 mwezi huu mtukufu wa Rajabu Mudhar mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na risala hii ya pili ya Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, thalathu masail yajibu ala almuslimi ta'allumuha wal amalu biha, masala matatu ambapo ni lazima kwa Muislamu kujifunza masala haya na kuyatekeleza. Tukaanza masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na akatupa riziki na hakutuacha bure bure. Bal madha faal, arsala ilaina rasulan, bali alitutumizia mtume. Man ata'ahu dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume huyo ataingia peponi. Wa man asahu dakhala an-nar, na atakayemuasi mtume huyo ataingia motoni. Ad-dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadnahu akhdan wabila. Masala ya pili tuliyosoma wiki iliyopita ni yapi katika masala haya matatu? Almas'alatu thaniya, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun ghayruhu fi ibadatihi. Allah haridhi kushirikishwa pamoja naye yoyote isipokuwa yeye katika ibada zake. Allah haridhi kufanyiwa ushirikina. Haya ni masala ya pili ambayo kila Muislamu lazima ajue na atekeleze kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii ushirikina, haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yoyote katika ibada zake. Yeye la sharika lah, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Haridhii kushirikishwa na yoyote, si malaika mwenye kuwekwa karibu na Allah wala mtume yoyote mwenye kutumilizwa. Pia haridhii kufanywa ushirikina na yoyote katika hao, pamoja na kwamba kuna malaika wamekurubishwa na Allah akiwemo Jibril, lakini pia Allah haridhii kushirikishwa na Jibril. Na kuna mitume ambao ni mursalun akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia Allah haridhii kufanyiwa ushirikina na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, Allah haridhii ushirikina kwa kitu chochote. Tumefikia la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, qala al-malaku al-muqarrab huwa afdalul malaika, malaika mwenye kuwekwa karibu na Allah ni bora kuliko malaika wengine, mithlu Jibril alayhi salam wa hamalatul arshi wa man hawlahu. Jibril alayhi salam na wale wenye kubeba arshi na walio karibu na arshi. Walmalaikatu almuqarrabuna min Allah subhanahu wa ta'ala, fama'a qurbi almakani min Allah azza wa jalla wa qurbi alibada والمكان عند الله، لو أشركهم أحد مع الله في العبادة Fa inna Allaha la yarda bi an yushraka ma'ahu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Asema malaika bora kabisa kuliko malaika wengine ni Jibril alayhi salam, na wale wenye kubeba arshi na walio karibu na arshi, na malaika hao wenye kuwa karibu na Allah azza wa jalla, pamoja na ukaribu wa mahali kwa Allah azza wa jalla, wa qurbi ibada, na ukaribu wa ibada, wal makanati inda Allah, pamoja na ukaribu wa daraja kwa Allah. Lau ashrakahum ahadun ma'a Allah fil ibada, lau mtu yoyote angewashirikisha malaika yoyote katika malaika hao, angewashirikisha pamoja na Allah katika ibada, fa inna Allaha la yarda bi an yushraka ma'ahu ahadun, Allah haridhii kufanyiwa ushirikina na yeye malakun muqarrabun, malaika huyo mwenye kuwekwa karibu, wala nabiyun mursal, wala mtume mwenye kutumilizwa, ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Isa wa Nuh wa Ibrahim, ulul azmi. Hawa wanaitwa ulul azmi. Mitume hawa ulul azmi ndio bora kuliko mitume wengine. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Isa wa Nuh wa Ibrahim. Mwingine nani aliyobaki hapa? Ni watano. Musa alayhi salam. Musa alayhi salam. Hawa ni ulul azmi minar rusul, ndio bora kuliko mitume wengine, lakini bora kuliko wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan la yarda an yushraka ma'ahu ahadun walau kana min afdalil malaika walau kana min afdalil bashar. Allah haridhii kufanyiwa ushirikina na yeye yoyote, lau angekuwa, hata kama lau angekuwa ni bora wa malaika, hata angekuwa ni bora ya watu wote, pia Allah haridhii hivyo hivyo kufanyiwa ushirikina na huyo. Fahuwa la yarda an yushraka ma'ahu ahadun min almalaika wala min arrusul, Allah haridhii kufanyiwa ushirikina na yeye yoyote katika malaika wala katika mitume. Fakaifa bighairihim, vipi kwa wasiokuwa hao, min alawliyai wassalihin, katika mawalii na watu wema. Faghairu almalaikati warusul min babi aula alla yarda Allahu biishrakihim ma'ahu fil ibada, wasiokuwa malaika na mitume hao ni aula Allah kutoridhia kushirikishwa na wao yoyote katika ibada. Ikiwa haridhii kushirikishwa na malaika na mitume, wasiokuwa hao ni aula kutoridhia. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa hadha raddun ala ulaika alladhina yaz'umun annahum yattakhidhuna as-salihina wal awliyaa shufa'aa 'inda Allah liyuqarribuhum 'inda Allahi zulfa. Hii ni rad, ni kuwarudi wale wanaodai kwamba wanawafanya watu wema na mawalii ni shufaa, wanawaombea shafaa kwa Allah. Hawaabudu isipokuwa wanaomba shafaa kwa Allah, wao wawaombee. Liyuqarribuhum inda Allahi zulfa, ili wawaweke karibu kwa Allah, kuwaweka karibu. Kama qala ahlul jahiliya, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa tu tunawaabudu ili watuweke karibu na Allah, kutuweka karibu. Huu ndio ushirikina wenyewe. Hiyo kutaka shufaa kwao wawaweke karibu ndio ushirikina wenyewe. Kwa uwezi ukamwabudu mtu mwema ukadai kwamba wewe unajiweka karibu kwake ili akuweke karibu na Allah. La, huo ndio ushirikina waliokuwa wakiufanya ahlul jahiliya. Qala wa illa fahum ya'taqiduna anna haula'i la yakhluqun wala yarzuqun wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Vinginevyo ni kwamba hawa wanaitakidi kwamba hawa hawaumbi, Hawawezi kuumba kitu kama Allah, wala hawawezi kutoa riziki, wala hawamiliki kufa wala kuhuisha wala kufisha wala kukusanya watu. Wa innama qasduhum at-tawassutu inda Allahi azza wa jalla, isipokuwa makusudio yao ni kukaa kati na kati mbele za Allah azza wa jalla, kwamba wanawaomba wao watu wema, watu wema wanawafikishia dua zao au kuwaweka karibu kwa Allah. Hadhihi alwasita. Lakini Allah hataki wasita, Allah hana haja ya wasita. Mtu anatakiwa amwombe Allah mwenyewe moja kwa moja. Qala ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anamwambia mtume wake, wakikuulizia waja wangu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, ninajibu dua ya mwenye kuomba akiniomba. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, mimi najibu na nakubali dua ya mwenye kuomba akiniomba. Hakuna shaka kwamba mtu akikamilisha masharti ya dua, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamkubalia dua zake. Lakini tunataka tukubaliwe tu dua bila kuomba. La, ibada ya kuomba ni ibada ya lazima kama itakavyokuja huko mbele. Ibada ya kuomba ni ibada ya lazima, lazima kila mtu amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kila alivyo, sababu ni ibada kama ibada nyingine. Ad-du'a huwa al-ibada. Idhan walidhalik sarafu lahum shay'an min al-ibada taqarruban ilayhim, kwa hiyo wamepotosha jambo katika mambo masala ya ibada kwa ajili ya kujikurubisha kwao. Dhabahu lilqubur, wakachinja wanyama kwa ajili ya makaburi. Wanadharu lilqubur, wakaweka nadhri kwa ajili ya makaburi. Wastaghathu, wakataka kuokolewa na makaburi, yani maiti. Makaburi yani maiti, wanawachinjia maiti, wanaweka nadhiri kwa ajili ya maiti, wanataka kuokolewa na maiti. Wahatafu bil amwat, na wanawaomba maiti, wanawaomba maiti. Yote haya ni ushirikina, yote haya ni ushirikina unaofanywa na baadhi ya watu wanaodai kwamba bado ni Waislamu. Mtu akifanya ushirikina hawi ni Muislamu, anatoka katika ushirikina huu, sababu ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu, kufanya ibada katika ibada hizi kumfanyia maiti. Kuchinja ni ibada, kuweka nadhiri ni ibada, istighatha ni ibada. Yote haya mtu akimfanyia maiti anatoka katika Uislamu, sababu ni shiriki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimwabudu pamoja na Allah yoyote. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Qawluhu la yarda Allahu bimusharakati ahadin kainan man kan, Allah haridhii ushirika wa yoyote vyovyote alivyo. Allah haridhii kushirikiana na yoyote katika viumbe vyake, vyovyote kilivyo kiumbe hicho, Allah haridhii kushirikiana nacho, wala hahitaji mshirikina. Allah hahitaji ushirika na yoyote. Qala ta'ala, ana aghna shurakai ani shirki, mimi sihitaji washirika. Idhan la yarda Allahu bimusharakati ahadin kainan man kan, Allah haridhii kushirikiana na yoyote vyovyote yalivyo. Wa hadha sarihun fil Qur'ani was sunna, hii iko wazi katika Qur'ani na Sunna. Lakin liman yaqilu wa yatadabbaru, lakini kwa yule mwenye akili na mwenye kuzingatia. Wayambudhu taqlid al-a'ma wat-ta'allul al-batil, na yule anayetupilia mbali kuiga kwa kipofu Na kutoa ila ya batil. Wayatanabbahu linafsihi, na anazinduka kwa ajili ya nafsi yake. Haya yote haya ni kwa mtu wa mwenye akili anayezingatia na kutupilia mbali at-taqlid al-a'ma, kuiga kwa kipofu. Mtu anaigaiga watu, anaiga maneno ya watu na kufuata maneno ya watu na kuacha dalili. Hiyo ndio at-taqlidul a'ma. Mtu anatakiwa mwenyewe atanabah mwenyewe, aizundishe nafsi yake, aelewe nususi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asifuate tu watu wanaosema yafaa kwenda kuomba makaburini. Yafaa, ukisikia tu wewe unaiga, hey, kweli yafaa, nimemsikia fulani anasema yafaa kwenda kumuomba yule maiti, maiti anadhuru, maiti ananufaisha. Sio kila linalosemwa ni sawa, sio kila linalosemwa ni sawa. Kuna watu si watu wa sawa, si maduati wa sawa. Idhan almasajidu buyutullah. Qala والدليل على أن الله لا يرضى أن يشرك مع أحد كائنا من كان قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Dalili ya kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja na yoyote vyovyote alivyo huyo. Dalili ya hilo qauluhu ta'ala wa anna almasajida lillah, na kwamba misikiti ni ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Almasajidu hiya buyutullah, yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, almasajidu hiya buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah. Wa hiya almawatinu almuaddatu lis-salah, ni sehemu zilizoandaliwa kwa ajili ya sala. Wa hiya ahabbu albiqa'i ila Allah, ndiyo ardhi anayoipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala masajid. Wa hiya ahabbu albiqa'i ila Allah, ndiyo ardhi anayoipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala misikiti. Kama ilivyo sehemu ambazo anazichukia sana Allah masoko. Masokoni, Soko ni katika ardhi ambazo Allah anazichukia sana, sababu masokoni kule kuna urongo, kuna ghishi, kuna utapeli, kuna mambo mengi kule masokoni kwa wauzaji na wanunuzi. Sawa, kuna udanganyifu sokoni kule, kuna urongo, kuna khiana, kuna kila kitu. Kwa hiyo katika ardhi ambazo Allah anazichukia sana ni aswaq, masoko. Na katika ardhi anayoipenda sana almasajid, misikiti. Wa hiya buyutun adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, misikiti ni nyumba ambazo Allah ameidhinisha na kuamrisha itukuzwe na litajwe ndani yake jina lake. Yajibu an takuna hadhihi almasajid mawatinan liibadati llahi wahdah, ni lazima iwe misikiti ni sehemu za kumwabudu Allah peke yake. La yahduthu fiha shay'un lighairi llah, lisizuke katika msikiti jambo lolote isipokuwa Allah. Fala tubna fiha alquburu wal adriha, hayajengwi makaburi katika misikiti. Wal adriha, adriha yale makaburi yaliyojengewa yakafunikwa mabedsheet mazuri mazuri, haya ndiyo adriha. Idhan misikiti haijengwi, makaburi hayajengwi katika misikiti, au misikiti haijengwi ndani ya makaburi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'ana man fa'ala dhalik, sababu Mtume sallam amemlani au amewalani wenye kufanya hivyo, wanaojenga misikiti katika makaburi. Mtume sallam amewalani. Wa akhbara anna hadha huwa fi'lu al-yahudi wan-nasara, Mtume akaelezea kwamba hivi ni vitendo vya Mayahudi na Manasara, ndio waliokuwa wakijenga nyumba zao za ibada katika makaburi ya watu wema wao. Wanahana an dhalika fi akhiri hayatihi, Mtume ametukataza hilo mwisho wa uhai wake. Ametukataza hilo lipi? La kujenga misikiti katika makaburi. Mtume alilikataza hili mwisho wa uhai wake, kuonesha kwamba hukumu hii haijafutwa, haijanasikhiwa.
Sababu Mtume amekataza mwisho wa uhai wake kisha akafariki. Qala wanahana an dhalika fi akhiri hayati, ametukataza hilo mwisho wa uhai wake. Wa huwa fi sakarati almaut alayhi salatu wassalam, ametukataza hilo yeye katika sakaratul maut alayhi salatu wassalam, akatukataza hilo biqaulihi ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna alqubura masajid, fahamuni hakika waliokuwa kabla yenu walikuwa wakijenga katika makaburi misikiti. Kanu yattakhidhuna alqubura masajid, walikuwa wakijenga misikiti katika makaburi ya watu wao wema. Hadha yaquluhu wa huwa fi siyaqi almaut, maneno haya Mtume anasema na yeye katika sakaratul maut. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, fahamuni msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalik, kwani mimi nakukatazeni hilo. Msiwe mkawa Mayahudi na Manasara waliojenga misikiti katika makaburi ya watu wao wema. Kwa ni haramu kujenga misikiti katika makaburi, ni haramu Waislamu kujenga misikiti katika makaburi, makaburi mbali na misikiti mbali. Alimamu Shafi'i rahimahullah yaqul la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam. Kaburi na msikiti, vitu hivi viwili havikutani, makaburi mbali, misikiti mbali. Uislamu uko hivyo. Huwezi ukaweka hapo hapo pana msikiti, hapo pana kabri, hapo hapo pana makaburi, hapo pana msikiti. La, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam. Waislamu hawazikwi misikitini, hawazikwi nyumbani, hawazikwi mashambani. Waislamu wanazikwa katika maziara yao. Waislamu wana makaburi yao hasa, Waislamu wanazikwa hapo, sio Waislamu kuzikwa misikitini. Idhan ala fala tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Mtume anasisitiza, mimi nakukatazeni hilo. Lakini utaona baadhi ya Waislamu aidha watajenga misikiti katika makaburi au watazika maiti katika misikiti. Kinyume, yote hayo yote hayatakiwi. Huwezi ukajenga msikiti katika makaburi, wala huwezi ukazika maiti msikitini. Wazika vipi maiti msikitini wewe? Kwani hakuna maziara ya Waislamu? Hakuna makaburi ya Waislamu? Haya ni mambo yamekatazwa, lakini baadhi ya watu mpaka sasa watu wanafanya. Mpaka sasa utaona makaburi misikitini, utaona misikiti yajengwa katika makaburi na watu wanaswali, Msikiti katika makaburi, mahali pamezikwa Waislamu pale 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 panajengwa msikiti, watu wanaswali. Limekatazwa hilo. Au msikiti mbele kuna maiti yamezikwa. Kwa nini azikwa hapa huyu? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani anazikwa mbele ya mihrab? Kwa nini? La, haitakiwi. La yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam. Naam. Qala falmasajidu yajibu an tutahhara min athari shirki wal wathaniya, misikiti lazima itakaswe na athari za ushirikina na usanamu sanamu. Misikiti lazima itakaswe na hiyo hayo. Falmasajid yajibu an tutahhara min athari shirki wal wathaniya wa alla tuqama ala alqubur, na isijengwe juu ya makaburi misikiti. Au yudfana fiha alamwatu ba'da binaiha, au kuzikwa maiti baada ya kujengwa misikiti hiyo, kisha wanazikwa maiti katika msikiti huo au misikiti hiyo. Yote haya ni mambo hayafai. Bal takunu mawatina ibadati llahi wahdahu, bali misikiti inakuwa ni sehemu za kumwabudu Allah peke yake. Tuqamu fiha sala, husimamishwa ndani yake sala. Wayudhkaru fiha ismullah, linatajwa katika misikiti jina la Allah. Wayutla fiha alquran, husomwa katika misikiti Quran. Watuqamu fiha durusu nafi'a, zinawekwa katika misikiti durus, masomo yenye manufaa. Wayatakifu wayutakafu fiha lilibada, hukaliwa itikafu katika misikiti kwa ajili ya ibada. Hadhihi hiya wadhifatu lmasajid, hii ndiyo kazi ya misikiti. Hii ndiyo kazi ya misikiti.
Misikiti haifanyiwi ushirikina ikapigwa madufu misikiti, sio kazi yake, sio kazi yake kupigwa madufu misikitini. Idhan amma an tuqama fiha awthanun tu'badu min duni llah fahadhihi laysat masajid. Ama kuwekwa katika misikiti authan, masanamu yanaabudiwa badali ya Allah, hiyo siyo misikiti. Hadhihi mashahidu shirkin, hizi ni mashahidi za ushirikina, mashahidi zile sehemu zilizozikwa wale watu wema alafu wanafanyiwa ushirikina. Idhan hadhihi laysat masajid, hadhihi mashahidu shirkin, ni mashahidi za ushirikina. Wa in samaha ahluha masajid, hata watu wake wakiita misikiti, lakini haitwi misikiti, hiyo ni mashahid inayofanyiwa ushirikina, hiyo ni mashahid, sio misikiti. Lianna Allah yaqul wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Allah, ay la lighairihi, si ya kitu kingine. Walianna almasajida hiya mahallu ijtimai nnas wa talaqihim, na kwa sababu misikiti ni mahali pa mkusanyiko ya watu na mahali watu wanakutana. Fayajibu an takuna tahiratan min ashirki walbid'a walkhurafat, lazima misikiti iwe safi, imetakaswa na ushirikina na uzushi na khurafat. Lianna nnasa yatalaqawna fiha alilma walibada, sababu watu wanachukua katika misikiti ilmu na ibada, haifai kufanyiwa uzushi na khurafat na ushirikina katika misikiti. Ushirikina haufai popote, sio misikitini peke yake. Ushirikina haufai popote, katika misikiti sasa ni aula, ni aula. Watu wanafanya ushirikina misikitini, wanafanya uzushi na khurafat, sio kazi ya misikiti hiyo. Idhan faidha wajadu fil masajidi shay'an min ash-shirki wal khurafat ta'atharu bidhalika wa nasharuhu fil ardi, watu wanapopata misikitini kitu chochote katika ushirikina na khurafat, wanaathirika kwa hayo na wanasambaza katika ardhi. Fayajibu an takuna almasajidu mutahharatan min ashirki, lazima iwe misikiti inatakaswa na ushirikina huo. Wa a'dhamuha almasjidul haram, kubwa ya misikiti hiyo ni almasjidil haram, ule msikiti wa pale Makka, kama amara Allahu jalla wa ala bitathhiri, kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla kutakaswa msikiti huo. Qala ta'ala wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imin war-ruk'is sujud. Kumbuka wakati tulipomwandalia Ibrahim mahali pal-Kaaba kwamba usifanye ushirikina, usinifanyie ushirikina na kitu chochote, na itakase nyumba yangu kwa wenye kufanya tawafu na wenye kusimama na wenye kurukuu, wenye kusujudu. Tahiruhu min madha, itakase nyumba hiyo na nini? Tahiru minashirki walbid'a wal khurafat, itakase na ushirikina na uzushi na khurafat. Kama annahu aidan yutahharu minan najasati wal qadhurat, kama vile misikiti au msikiti huo unatakaswa na najsi na uchafu wowote. Faqauluhu ta'ala fala tad'u wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Qala la nahiya, hii la ni ya nahiya ya kukataza, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Idhan la nahiya, wa tad'u fi'lun mudhari'un majzumun bila nahiya wa alamatu jazmihi hadhfu nun. Tad'u ni fi'lun mudhari imejazmishwa na la nahiya, alama ya jazmi yake ni kuondoshwa nuni, lianna aslahu tad'un, sababu asli yake ni tad'un, nuni imeondoshwa kwa sababu ya hii la nahiya. Al-af'alu al-khamsa turfa'u bimadha? Bithubuti an-nun, wa tunsab wa tujzamu bihadhfi an-nun. Idhan fadakhala alayhi aljazim wa huwa ala nahiya, imeingia juu yake jazim chenye kujazimisha ambapo ni la nahiya.
Fasara majzuman bihadhfi nun. Fala tad'u ayuha nnasu ma'a Allahi ahada, kwa msimwabudu enyi watu yoyote, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. La tastaghithu bi ahadin ma'a Allah, msitake kuokolewa na yoyote pamoja na Allah. Muokozi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimuombe yoyote ya kuokoeni badali ya Allah au pamoja na Allah. Kaan yaqula ya Allah ya Muhammad, ya Allah ya Abdul Qadir al-Jailani, au yaqula ya Abdul Qadir al-Jailani ya Muhammad. La, yote hayo ni manhiyo, imekatazwa hayo. Manake ya Allah unataka Allah akuokoe, ya Muhammad unataka Allah Muhammad akuokoe. La yajuz, haifai hivyo. Mnielewa? Hii yote ni istighatha, kutaka Allah akuokoe, ya Allah, sawa sawa. Lakini ya Muhammad, vipi Muhammad atakuokoa sasa hivi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuokoe sasa hivi? Hapana. Istighatha ni min Allah, unataka Allah akuokoe peke yake. Allah ndio anaweza kukuokoa, si kiumbe mwingine, si kiumbe. Idhan ya Muhammad, ya Abdul Qadir al-Jailani au ma ashbaha dhalik, fa inna Allah la yarda bidhalik wala yaqbaluhu. Allah haridhii hilo wala halikubali hilo. Na ndio maana mashia wanafanya ushirikina ndani ya Makka kwa kusemaje? Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, washirikina. Labbaika ya Hussein. Mashia badala ya labbaika Allahumma labbaik wasema labbaika ya Hussein. Ushirikina wa wazi. Vipi Hussein ameshakufa, ameshauawa, wanamuita ya Hussein awaokoe? Vipi itakuwaje hivi? Idhan ushirikina huo ndio ushirikina wenyewe, ainu shirki. Kwa hiyo tusiige ushirikina, ndio hiyo taklidul ama. Ukisikia watu wanafanya na wewe unafanya, unaita na wewe ya Muhammad akuokoe Muhammad. Hapana, ni ushirikina huo. Allah yuko wapi mpaka umwite Muhammad? Allah yuko wapi? Kwa anayeokoa ni Allah subhanahu wa ta'ala, si kiumbe, ni muumbaji ndiye anayeokoa, Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuyajue haya Tunapojua tauhid lazima tujue ushirikina ni upi, vinginevyo tunaingia katika ushirikina bila wenyewe kujitambua. Tunatoka katika Uislamu pengine bila wenyewe kujitambua, kwa sababu ya kutojua jambo hili la tauhid ni ipi na shirki ni ipi. Msipopatiliza haya utakuja kuwa mtu mzima wewe unafanya ushirikina hujijui. Hujijui kwa sababu hujui ushirikina ni nini. Kumbe huu ni ushirikina, hujui, unajitoa katika Uislamu mwenyewe hujui. Ni hatari sana. Lazima tujue tauhid, lazima tujue ushirikina ni upi ili tujiepushe na ushirikina. Idhan istighatha min Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, yeye pekee muumbaji ndiye anayeokoa, hakuna kiumbe anayeweza kuokoa mtu mwingine. Labda kuokoa baharini, naam, kuna mambo ambayo mtu anaweza akamuokoa mwenzake, kiumbe anaweza kumuokoa kiumbe mwenzake baharini, anaghariki, anaweza akamuokoa. Lakini istighatha ya maiti, unataka istighatha kwa maiti akuokoe, maiti yashafariki, huo ndio ushirikina sasa. Huo ushirikina wa wazi. Vipi maiti atakuokoa? Idhan fa inna Allaha la yarda bidhalika wala yaqbaluhu, Allah haridhii hilo wala halikubali. Wa qawluhu ta'ala ahadan fala tad'u ma'a Allahi ahada, hadhi nakira, nakira fi siyaqi nahi fata'ummu kulla ahadin. Haya ni masala ya kilugha. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hii ahada ni nakira. Nakira ni kitu ambacho kikitajwa kinaingia kila kitu. Ukisema rajul, rajul anaingia kila mwanamume hapo. Rajul ni nakira, ndio ahadan ni nakira chochote. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimwabudu yoyote pamoja na Allah.
Idha ahadan ni nakira fi siyaqi nahi, iko katika mpangilio wa nahi, makatazo. Fata'ummu kulla ahadin, inaenea yoyote, kila mmoja anaenea hapa, usimwabudu yoyote pamoja na Allah. La yustathna ahadun, hatolewi yoyote katika neno ahadan, hatolewi yoyote. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala sanamun wala thanamun wathanun wala qabrun wala shaykhun wala waliyun wala hayyun wala mayitun kainan man kan. Vyote hivi vinaingia katika ahadi. Si malaika mwenye kuwekwa karibu na Allah, si mtume mwenye kutumilizwa, si sanamu, si wathan, si kabri, si sheikh, si wali, si aliye hai, si aliyekufa, kainan man kan, vyovyote alivyo anaingia katika ahadan. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimwabudu yoyote pamoja na Allah. Idha neno ahadan ni nakira, kila mmoja anaingia katika ahadan, hakuna yoyote anayetoka katika neno ahad. Ndiyo maana nakira fi siyaqi nahi fata'ummu kulla ahadin. Idhan fahiya ta'ummu kullu man du'iya min dunillah, hiyo ahadan inamwenea kila aliyeabudiwa badali ya Allah, anaingia katika neno ahad. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimwabudu yoyote pamoja na Allah. Fadallat hadhihi alaya ala anna alibadata la tanfa'u illa ma'a at-tauhid. Aya hii inafahamisha kwamba ibada haifai isipokuwa iwe pamoja na tauhid. Fadallat hadhihi alaya ala anna alibadata la tanfa'u illa ma'a at-tauhid. Aya hii inafahamisha kwamba ibada haitafaa isipokuwa iwe pamoja na tauhid. Wa annaha idha khalataha shirku fa innaha tabtulu, na kwamba ibada ikichanganyikana na ushirikina ibada hiyo inabatilika. Ibada ikichanganyikana na ushirikina ibada inabatilika, inabaki ni ushirikina mtupu pale, hakuna tena ibada. Ibada la tanfa'u illa ma'a tauhid, ibada haifai isipokuwa iwe pamoja na tauhid, hakuna ushirikina ndani yake. Ikiingiliwa na ushirikina tu ibada inajitoa, inakuwa ibada ile ni batila, unabaki ni ushirikina pale. Watakunu wabalan ala sahibiha, inakuwa sasa ni balaa kwa mtu huyo mwenye ushirikina. Hakuna ibada tena hapo, kuna ushirikina. Watakunu wabalan ala sahibiha, inakuwa ni balaa kwa mtu mwenye ushirikina huo aliofanya akauchanganya na ibada. Idhan alibada la tanfa'u illa ma'a tauhid, ibada haifai isipokuwa pamoja na tauhid, na kwamba ikichanganyikana na ushirikina ibada inajitoa, inabaki ni ushirikina pale, hakuna ibada tena. Kwa tauhidi haichanganyikani na shirki, kama vile sunna. Sunna haichanganyikani na bid'a, umeelewa? Sunna haichanganyikani na bid'a, na ndiyo tauhidi haichanganyikani na shirki. Haiwezekana kwamba we ni mtu wa sunna halafu pia unafanya bid'a. Hapana, sunna inajitoa, unakuwa we ni mubtadi, ni mzushi, na ndiyo shirki na tauhid. Tauhidi haichanganyikani na ushirikina. Ukichanganya tauhidi na ushirikina, tauhidi inajitoa, unabaki mtu ni mshirikina. Thumma qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah yajibu an tubna biniyatin khalisa la yakunu alqasdu min binaiha ar-riyaa was-sum'a wa takhlid adh-dhikri kama yaqulun. Pia qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, yajibu an tubna biniyatin khalisa, lazima misikiti ijengwe kwa nia safi ya Allah, kwamba mtu anajenga msikiti kwa ajili ya Allah, hana lengo jingine la kujenga msikiti. Yajibu an tubna biniyatin khalisa, lazima misikiti ijengwe kwa nia iliyo safi. La yakunu alqasdu min binaiha riyaa, isiwe makusudio ya kujenga msikiti ni ria. Wasuma na suma. Ria ni kuonekana mtu anafanya jambo kwa ajili ya watu, ndiyo ria. Suma ni kusikiliwa, kwamba mtu amefanya jambo watu wanamsikia kwamba amefanya jambo.
Mtu anafanya jambo ili asikiliwe na watu, hiyo ni sum'a. Ni sawa sawa na ria. Ria ni kuonekana, unafanya jambo watu wakuone. Sum'a, unafanya jambo ili watu wakusikie kwamba umefanya jambo. Unaelewa? Ria watu wakuone, sum'a watu wakusikie. Baada ya kufanya jambo umejenga visima, halafu unakwenda kutangaza kwenye ma TV na maredio, jamani, mtu fulani amejenga visima kadha wa kadha. Kwa nini sasa usikiliwe na watu? Kwa nini wewe wajenga visima kwa ajili ya Allah halafu watu wakusikie? Tayari hiyo umebatilisha vile visima vyako ulivyojenga kwa ajili ya Allah, vimebatilika. Sababu ria na sum'a ni katika ushirikina mdogo, ni ushirikina mdogo ambao unabatilisha ibada ile mtu aliyoifanya ya ria au ya sum'a. Idhan almasajidu yajibu an tubna biniyatin khalisa la yakunu alqasdu min binaiha arriyaa wassum'a wa takhlida dhikri kama yaqulun, na kudumisha kutajwa kama wanavyosema. Takhlida dhikri ni ile kudumisha kutajwa watu kwamba yule mtu fulani amejenga msikiti ule, kwa jina lake linabakia milele, watu wanalikumbuka kwamba amejenga msikiti. Watakunu atharan islamia, hadha kulluhu batil, inakuwa ni athari za Kiislamu, yote haya ni batili kwa nia hiyo. Mtu akijenga msikiti kwa nia hiyo, msikiti huo watu wanasali, lakini yeye hana thawabu, bali ana madhambi, madhambi ya riaa au madhambi ya suma. Badala ya thawabu anapata madhambi. Hakuna shaka kwamba kujenga msikiti ni fadhila kubwa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wa fi riwaya kamifhasi qatah, mwenye kujenga msikiti japokuwa ni kama tundu la sigi, ile nyumba ya sigi ile, msikiti mdogo kama tundu la sigi, pia Allah anamjengea nyumba peponi, lakini akijenga lillah, kwa ajili ya Allah. Sawa, eh? Akijenga lillah, kwa ajili ya Allah, lakini ajenge msikiti mkubwa ria, hana thawabu zozote, bali ana madhambi. Hana thawabu bali ana madhambi mtu huyo. Kwa lazima kila jambo la ibada liwe lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo litakuwa na thawabu, ma'al mutabaa, pamoja na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan almasajidu tubna lilibada wa biqasdi libada, misikiti inajengwa kwa ajili ya ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio ya ibada hiyo. Watakunu niyatu fiha khalisatan liwajhi llahi azza wa jalla, na iwe nia ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa aidan tubna min kasbin tayyib, vile vile misikiti inajengwa kwa pato zuri la halali. Wa aidan tubna min kasbin tayyibin la tubna min kasbin haram, vile vile misikiti inajengwa kwa pato zuri la halali, halijengwi kwa pato la haramu na mali ya haramu. Liannaha lillahi azza wa jalla, kwa sababu misikiti ni ya Allah azza wa jalla. Wa inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba, Allah hakubali isipokuwa kitu kizuri cha halali. Idhan fatubna almasajidu min nafaqatin halal, misikiti inajengwa kutokana na pato la halali. Watakunu niyatu baniha khalisatan liwajhi llahi azza wa jalla, na iwe nia ya mwenye kujenga msikiti huo au misikiti hiyo, nia yake ni safi kwa ajili ya uso wa Allah azza wa jalla. La yuridu min binaiha madhan minan nas, hataki hakusudii kwa kujenga misikiti sifa za watu, au takhlidan lidhikrihi, au kudumisha kutajwa, au riaan, au hataki ria, au sum'a. Fa inna binaa almasajidi ibada, kwani kujenga misikiti ni ibada. Wal ibadatu yajibu an takuna khalisatan lillahi azza wa jalla, ibada lazima iwe ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu katika haya masail athalatha ambapo yajibu ni lazima kila muislamu kuyajua na kuyatekeleza. Almas'ala thalitha, anna man ataa ar-rasul wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu Walau kana aqraba qarib. Ni kwamba mwenye kumtii mtume na akampokesha Allah haifai kwake kuwapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qarib, hata kama ni jamaa yake aliyo karibu naye zaidi. Anna man ataa ar-rasul, ni kwamba mwenye kumtii mtume wa wahada Allah, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, haijuzu kwake kuwapenda wenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qarib, hata kama huyo ni jamaa yake aliye karibu zaidi. Haya ndiyo masala ya tatu, mas'alatu alwalau walbara. Alwala walbara, kuwapenda waumini na kuwachukia wasiokuwa waumini. Hii ndio alwalau walbara. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, la yajuzu liman fa'ala dhalik muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qarib, haifai kwa mwenye kumtii mtume akampokesha Allah kuwapenda wenye kumpinga Allah na mtume wake, hata kama ni jamaa yake aliyo karibu zaidi. Qala hadhihi mas'alatu alwala'i walbara, haya ndiyo mas'alatu alwala walbara, wa hiya tabi'atun litawhid. Mas'ala haya yanafuatia tauhid, min huquqi tauhid, ni katika haki za tauhid. Min huquqi tauhid alwala'u liawliya'i llah walbara'u min a'da'i llah, kuwapenda wapenzi wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah. Hadha huwa alwala walbara, kuwapenda wapenzi wa Allah anaowapenda Allah na kuwachukia maadui wa Allah, wale ambao Allah anawachukia. Walmuwalatu walwalau bimaana wahid, almuwalat na alwala ina maana moja. Walwalau yuradu bihi almahabbatu bilqalbi, na wala hukusudiwa mapenzi ya moyoni. Wayuradu bihi almunasara walmuawana, pia hukusudiwa kunusuriana na kusaidiana Waislamu. Wayuradu bihi alirthu walaqlu fi diyat, pia hukusudiwa kwa neno alwala irthi, kurithi, walaqlu na dia, kutoa dia. Dia ni mtu amemuua mtu kwa makosa, ndugu yake amemuua mtu mwingine kwa makosa, wale waliouawa jamaa yao wakakubali kwamba asifanyiwe kisasi, lakini atoe dia, atoe fidia ya ngamia 100. Hiyo ndio inaitwa dia, hiyo ndio inaitwa dia ya kuua kwa kukosea, hiyo ndiyo dia. Inakusudiwa kwa alwala pia alaqlu fi diyat, kulipa dia katika dia. Falmuslimu yuwali awliya Allah, Muislamu anatakiwa awapende wale ambao ni mawalii wa Allah, bimaana annahu yahsuru mahabbatahu ala awliyai llah wa yunasiruhum, anadhibiti mapenzi yake kwa hao wapenzi wa Allah na anawanusuru na kuwapenda. Falmuslimu yakunu maa almuslimin ba'dihim aula bi ba'd, Muislamu anakuwa pamoja na Waislamu, baadhi yao ni aula kwa baadhi nyingine, kama qala ta'ala wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, wenye kizazi baadhi yao ni wapenzi, ni aula kwa baadhi nyingine katika kitabu cha Allah. Waislamu wanatakiwa wapendane wao kwa wao, sio Muislamu badala ya kuwapenda Waislamu wenzako unawapenda makafiri. Ha? Hiyo si alwala, hiyo si alwala. Makafiri wanafanyiwa albarau, sio alwala. Alwala ni kwa Waislamu wenzako, albara ni kwa makafiri na wasiokuwa Waislamu. Qala fattaaqulu fi diyati alkhata yakunu baina almuslimin, kulipia dia katika dia za kukosea inakuwa baina ya Waislamu. Wa huwa ma yusamma bitakaful, pia inaitwa takaful, kudhamini. Kudhamini. Kullu hadha yadkhulu fil wala, yote hii inaingia katika wala, kupendana Waislamu. Fala yakunu alwala'u baina muslimin wa kafir, wala haiwi baina ya muislamu na kafiri, haiwi wala. Kafiri huwezi kumfanyia alwala ukampenda kafiri, ni haramu.
Ni haramu Muislamu kumpenda kafiri. Vipi wampenda kafiri? Yeye mwenyewe hakupendi, yeye mwenyewe hapendi Uislamu, wewe unampenda. Ha? Yeye hapendi Uislamu, wewe unampenda. La, ni haramu eh? Ni haramu. Kuna baadhi ya vijana wanapenda wachezaji boli eh? Wapo vijana wa Kiislamu wanawapenda wachezaji boli. Mtu yule Maradona sio nani yule, akiwa mgonjwa halali, mtoto wa Kiislamu leo achezi fulani, leo halali. Christina achezi leo, Christina ameumia. Kijana wa Kiislamu halali, Christina ameumia leo achezi. Kumpenda huko ni kumpenda moja kwa moja. Ndio Christina vile, ndio hiyo hiyo Christina hiyo. Idhan fala yakunu walau baina muslimin wa kafir, hai wala baina muslim na kafiri. Wal mahabba wan nusra, na mapenzi na kunusuru. Wal mirath wal aqli wa wilayati nikah, wali wa ndoa, yote hii ni Waislamu kwa Waislamu. Wa wilayati alqudati ila ghairi dhalik, utawala wa makadhi ni Waislamu tu na mengineyo. Fala yakunu dhalika baina muslimin wa kafiri, yote hayo hayawai baina ya muislamu na kafiri. Wa innama yakunu hadha baina almuslimin, isipokuwa haya yanakuwa baina ya Waislamu. Liqaulihi ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Allah hakujalia kwa makafiri juu ya waumini njia ya kuwapenda, hakuna njia ya kuwapenda wa makafiri. Hakadha yajibu an yatamayyaza almu'minuna 'anil kuffar, kama hivi inatakikana, ni lazima Waislamu wapambanukane na makafiri. Fala yajuzu liman wahada Allah wa ataa ar-rasula sallallahu alaihi wasallam muwalatu man hadda Allah, haifai kwa mwenye kumpwekesha Allah na akamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kuwapenda wanaompinga Allah. Walmuhadda maanaha an yakuna al-insanu fi janibin wallahu wa rasuluhu walmu'minun fi janib. Muhadda maana yake ni kuwa mtu katika upande fulani na Allah na mtume wake na waumini wako katika upande mwingine. Wayakunu almuhaddu fi janibi alkuffar, hadhihi hiya almuhadda. Hii kupinga inakuwa katika upande wa makafiri, hii ndiyo muhadda. Qauluhu walau kana aqraba qaribin ay nasaban, hata kama mtu ni karibu yake zaidi, ndugu yake wa karibu kwa nasaba, kama ni kafiri pia haitakiwi kumpenda huyo ndugu yake kafiri. Fa idha kana qaribuka muhaddan lillahi wa rasulih fayajibu alayka muhaddatuhu wa muqata'atuhu. Akiwa jamaa yako ni mwenye kumpinga Allah na mtume wake, wewe lazima naye umpinge wewe na yeye na umkate. Waman kana waliya lillahi wa rasulih wajaba alayka an tuhibbahu wa tuwaliyahu, ambaye anampenda Allah na mtume wake ni wajibu juu yako kumpenda na kumnusuru. Walau kana ba'idan minan nasabi anka, hata kama yuko mbali na wewe kwa nasaba. Walau kana ajamiyan, hata kama si Mwarabu, au aswada au ni mweusi, au abyadha au ni mweupe, au ahmara au ni mwekundu, yajibu alaika an tuwaliyahu wa an tuhibbahu, ni lazima umpende. Sawa kana min baladika, sawa ni katika nchi yako, au min aqsa sharqi, au ni katika mashariki ya mbali, au min aqsa algharbi, au yuko katika magharibi ya mbali, maadamu anampenda Allah na Mtume sallam, kisha Mtume sallam, na wewe ni lazima umpende. Qala ta'ala walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake baadhi yao ni wapenzi wa baadhi nyingine. Ay bainahumul mahabba wattanasur wattaawun wa bainahumul ulfa, hadha bainal mu'minin. Waislamu wanaume na wanawake baadhi yao ni wapenzi wa baadhi katika upande wa mapenzi na kunusuriana na kusaidiana, na katika baina yao al-ulfa, kuzoeana. Hadha baina almu'minin, hii ni baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, wanatakiwa hivyo wapendane na kunusuriana. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.